Wangu, I hope mmeamka salama, sijui mmelalaje huko. Tunashukuru Mungu kwa uhai. Sawa, tukiangalia Wamboi hapa, pole sana Wamboi mwanzo, wacha nikuombee msamaha, as in niombe msamaha on their behalf, wamekuhandle na nguvu na wewe ulikuwa uko innocent. Kwanza watu wangu, wacha niwaambie hivi, wajua kwa maisha kama hauko na mtu karibu hauwezi kujua yale yanayomsibu. Kama waweza kuta saa zingine hata wampigia mtu simu ukakuta huyu mtu ni kama ashiki, ni kama mlikuwa mmeambiana mkutane mahali ama akuletea kitu fulani ukashindwa, alikuwa yuongea na mmekuwa mkiongea awali hivi ashiki simu, hauwezi kujua kile kimemsibu mpaka mkutane naye ndiye akuelezee. Huku utakuwa watokota ukifikiria mambo yako, yeye kula taa naye ana zake zinazomsibu huko. Sasa tukiangalia Wamboi anasema alikuwa akiwaombea kwa ile video ya jana, alisema alikuwa yuwaombea alivyoona Baba Dave amfanya nini, amechukuliwa. Sasa alikuwa yuwaomba akiwaombea na alikuwa yuangalia hizo video, si ndio? Lakini sasa hapa anasema hakujua, alivyoona wakimtoa mask ndio akaona ni yeye. Na pia mimi nilikuwa najiuliza hii swali, kwani sauti hakuwa analinganisha sauti? Lakini pia watu kuna vile kila mtu yuashika mambo yake kichwani mwake. Unakuta kuna watu wengine ashiki sauti ya mtu hivyo, na kuna mwingine anashika sauti unasikiza ikiwa mbali. Hata unaweza kuta unapika huku wa watch movie zako wasikiza na masikio, unaona, huku jikoni wapika, maanake unajua fulani ndio huyo yongea, fulani ndio huyo yongea. Sasa hapa amelaumiwa, alikuwa yalaumiwa wakati yeye hakukuwa ana nani. Ama waweza jikuta wakati mwingine pia ile maneno ilivyokuwa hivyo, kila mtu huwa na mambo yake ambayo yanamsibu. Hata waweza kuta nani jirani yako alikuwa kwa amelazwa ama hata amejifungua ama amelazwa, unaona, utajikuta ni jirani yako, lakini we mambo yamekupitiliza mpaka umesahau na ulisikia habari ndiyo, lakini mambo yakakupitilia pale mpaka ukajikuta haujaenda muona hospitali ama hujaenda muangalia. Unaona, hata yeye kule yuko yaona yeye mwenzangu mbona haji kuniangalia, na yeye kumbe hajui yale yanayokupita kwa kichwa mpaka yamekufanya umesahau. Kuna watu sahau hata na muda wa kwenda kuchukua watoto shuleni jamani, maanake mambo yanakupita mpaka unasahau, hey, ilikuwa ni time ya kwenda kuchukua mtoto, unaona, ama ilikuwa ni time ya kwenda kufanya hivi. Sasa labda pia nani alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa yuwapitia mambo hii huku ambaye alimfanya asifuatilie hii. Haya, je, tuachane na hiyo. Sasa tukiangalia hapa, huyu Wamboi alivyo sanitize huyu nani, huyu Bravo, si story ikaisha hivyo na wakaisha hivyo. Lakini unajua vile sasa hii story inaanza kuingiza hivi, hujui sasa hapo napo pia itaanza kuleta kizungumkuti hapo. Unaona? Kwa sababu huyu mama si ataitwa na huyu mtoto wake si ataitwa. Wakishaanza kuingia hapo waanze tena kuchimba chimba story zingine. Si unaona pia itakuwa tena ni kisasi kingine kwa hao watu. Si ulisikia hao watu wakisema yoyote yule aliyoko karibu na Dave, hata muuza mboga, hata mfanya nini, tutadili naye. Sasa ikiwa pia huyu ataanza kuingilia hapo, hatujui itakwenda kukuaje. Sijui kama nyinyi mna sense hiyo. Na huyu Wamboi pia vile vile alikuwa yeye alishamalizana na huyo, yakaisha hivyo vile waliishana huko. Lakini sasa vile anaanza kuingizwa kwa hii kesi, amuoni pia naye itamletea shida baadaye hapo. Ama mimi ndio nafikiria zangu. Ndio hayo tu, mimi nimesikilia Wamboi huruma kwa sababu unajua kwa maisha pia there is a way of delivering a message. Unaona? Hata kama umekasirika but kuna ile njia ambayo unafaa udeliver message, itafika tu. Kwa sababu inategemea una deliver hii message kwa nani na message yenyewe iko vipi na unaideliver kivipi. Unaona? Tuliona kama vile Ibrahim alikuja akideliver message yake, yani ya kutaka kujua Dev ni nani na Njagi yuko wapi. Alivyokuja hakukuja na njia nzuri. Unanielewa? Ile ndio maana nasema unategemea una deliver message kwa nani na ni message ya aina gani na unaideliver kivipi. Itafika tu. Kuna message zingine sasa alivyo deliver Ibrahim, so unaona alikuja na moto, ikawa watu walimshuku mpaka mwishowe tukaja kujua ukweli. Unaona? Sasa ndio hivyo pia sasa hawa Vile walivyokabiliana na WAMBOI, msema ukweli yuko, simu iko. Hakuna haja ya fujo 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 wakati simu italeta ukweli. Sasa mkishapata yale mtakayopata kwa ukweli, ndio mtaweka fujo. Ndio mimi husema there's time for everything. Kuna wakati wa kuhandle kitu na polepole, kuna wakati wa fujo ikifika itafika, na kuna wakati kama ni kugusana kwa mwili itafika. Unaona, si kila kitu fujo fujo fujo. Kuna watu wengine anaweza kuwa amekuja na ujumbe, lakini vile yuakuone, unaona, yuakuone kumbe naye amekukuta ukiwa pia na wewe umeamka na ubavu mbaya. Unakuta sasa hujawahi jibishana na mtu kama yule, lakini hiyo siku mmejibishana naye na mkianza kurushiana maneno back and forth, itakuta ile message ambayo ulikuja kuleta haitafika vizuri, kwa sababu hapo kila mtu pressure impanda na mnaanza kushikwa na vigugumizi, kwa sababu once pressure inapanda maneno yanakuondoka. Baadaye ndio unakuja kukumbuka sema, ningekumbuka, I wish ningemwambia hivi, ningemwambia hivi. Unakuta lakini ile message hata kama ulikuwa imekusinya, ulikuwa waja na ugomvi, lakini kuna vile unaweza change attitude kidogo, ama si attitude, kuna vile unaweza change ka sauti kidogo, ni kambe wafoka, ni kambe unaongea, unaona? Mpaka ule mwenzio ajiulize, fulani leo vile alikuwa aniongelesha, kwani amesinywa ama kwani yuko vipi, haja aiongea hivi, unaona? Ule mtu atabaki akijiuliza. Lakini wewe hapo umeenda ukiwa ni kambe wafoka, ni kambe unsinywa, ni kambe, unaona? Lakini ilifika hiyo message kwa sababu mko mnagombana. Sasa mkiwa mnarusha maneno, huyu arusha maneno, kwa mfano, hiyo ni mfano nasema. Huyu arusha maneno, huyu arusha maneno, ukiwa una deliver message, unajua sasa ule ulienda kumwambia hata isikia, kwa sababu wote mko juu juu, unaona? Lakini ikiwa unaiweka ina maana ya wewe mwenyewe unajua vile unaweka hizo terminologies, unaona you use those powerful words accordingly, utajikuta yeye mwenyewe atabaki na mshangao akijiuliza, unaona? Ndio uone sasa itakuwaje kama atakukujia juu, ndio muende nayo juu juu kwa baadaye, lakini message ishafika. Sasa WAMBOI ndio huyo jamani yangu amepelekwa mbio hapo, na yeye mwenyewe tukiangalia ni innocent kwa sababu yeye alivyo sanitize huyu aliachana nayo, na si ati kuwa alikaa tu pale. Kuna mambo mengine ambayo yuwafanya, kuna wengine anadili nao pia kisanitize wanampeleka mbio. Sasa utakuta atakaa pale akiangalia ile inayomsibu, ama atakaa pale kuangalia kufananisha watu, unaona? Haya, ama atakaa pale kuanza kuingilia mambo ya watu, ile ya waona mtu fulani hivi na hivi na hivi. So unajua kuna watu wengine huwa hawapendi kuingilia maneno, maanake anajua yatamramba na yeye. Sasa inategemea yule mtu yuko vipi, si watu wote ambao wapenda kuingilia kwa maneno. Waweza kuta mwagombana kule barabarani, mtu mwingine ndio huyo ameingia ndani, unaona? Utakuta anakula risasi ambayo si yake. Unakuta watu wengine wanapigana, wewe unaenda kuwagawanyisha pale wasipigane, unakuta wewe ndio unapigwa kingumi, kilikuwa chaenda mtu mwingine kinakupata wewe. Ndio unakuta kuna watu wengine hata mtu yapigwa hivi wanaangalia tu, maanake anajua atakwenda pigwa kigonzi cha kichwa huko, akiwa inataka kupiga huyu mwingine impige yeye, ama baadaye haya yamlete shida baadaye. Unaona? Aanza kujibu kesi. Sasa unakuta kuna watu wengine hawapendi kuingilia mambo ya watu, unaona? Kama haimuhusu anasema we wacha shughulika na yangu, maanake atakwenda kuambiwa. Kuna mwingine utaingilia hapo naambiwa we fata ya kwako. Hai, ndio hayo tu yaliyoko hapo. Tunashukuru WAMBOI hakupatikana na lolote, na namsikilia huruma kama kwenda kalikuwa kanyaa tujui kameshinda vipi mchana, kamkwenda nyumbani kakiwa kanasikia vibaya. Wajua ule mtu ambaye ulipenda ama mtu ambaye ulipenda alafu akaja akikuongelesha vibaya ama akikushuku vibaya ama akikupitishia kwa kamtihani fulani hivi, huwa inauma zaidi sana sana. WAMBOI alienda akasaidia Dev wakati Dev alikuwa amekidnapiwa hiyo wakati, alisaidia sana, alirisk maisha yake, lakini mwishowe alikuja na kukula red pen na kuondolewa ofisini like that, just like that. Unaona? So ni sawa, ni majaribu ya dunia, ni mitihani. Sasa watu wangu, kindly subscribe kama huja subscribe, kindly comment pale, alafu pia tuzidi kuombea hawa watu, si ndio? Tuzidi kuwaombea.